Sababu kijiji tunauana kijiji.
Na unatakiwa uwe na roho ngumu, tena ngumu zaidi.
Ndiyo mume wangu, na wanao nataka nitoke.
Ni mume wangu nimempenda na mimi akanipenda, tutapendana ndio hivi tunaishi.
Kwa hiyo nitafuatilia wilayani, nikipata majibu nitakujuza.
Mimi ninachoomba ni kitu kimoja tu. Hii sasa hivi mimi nikivuna, nipeni ya kwangu mimi ni.
Naona swala hili litakuwa ni gumu kwa sababu vijana wote wa hiki kijiji naona akili zao bado, yani hawana future ya maendeleo ya baadaye.
Wewe nenda kawaambie wale waniache.
Siwajui.
Ndabuga mtoto wetu.
Siwajui.
Utawajua.
Unaona umeyafanya vizuri wongo. Unata uhuni, unata uhuni kinyesi hapa.
Wewe ndio huba, wewe ndio penzi, wewe ndio maijia. Umesikia? Hakuna mwingine tena.
Ukitoka hapa uende kabisa moja kwa moja, usije ukaongeleshana na mtu yoyote njiani, wala hata mtu asikufundishe kujilamba.
Baba mmoja mama mmoja.
Wote unanichafulia hali yao, mimi nimechill zangu nini, oya oya, mimi stress kibao nini, unaniharibia mood yangu.